Ya Wakikuyu, kama hamtasikia Maina Njenga Central, jamii wetu wa Kikuyu, ninawaonya ya mwisho, kama hamtasikia Maina Njenga, tafadhali uza mali yako, jaribu Uganda ama Ethiopia. Ni kigumu, ni kugumu ndugu yetu. Asanteni sana.
Asante sana Mr. Speaker.
Nikienda kwa mada nambari ya kwanza, tunaambiwa all the challenges that Kenyans are passing through, are they the Uhuru regime?
Yeah.
I don't think if they are Uhuru regime. All the challenges ambazo Kenya tunapitia ni kwa sababu ya Ruto. Wakati aliingia kwenye serikali 2013, okay, alikuwa kwenye serikali kuanzia kitambo akiwa MP, akiwa minister wakati wa Moi, lakini wakati aliingia jikoni ya government, jikoni ya serikali, hapo ndio penye Wakenya tulianza kuumia akiwa deputy president. Nakumbuka 2013 akiingia kulikuwa na ile mambo ya amenunua ndege, sijui amefanya nini, pesa zikitoka nje tunaambiwa Uhuru alikuwa analia kila wakati, 2 billion inapotea, 2 billion inapotea. Hapo ilipotelea kwa sababu ya William Ruto. Yeye ndiye alikuwa anafanya hiyo ufisadi, anachukua anafanyia maendeleo yake. Saizi nchi za nje zinataka hizo pesa, zinataka deni. Sasa ndio maana anatuwekea hiyo mzigo, sisi ndio tulipe, na ili hali yeye ndio alitumia kwa tax. And this goes to Kenyans. Wakenya, please, tafadhali tuchanuke. Ruto is not the leader ambayo tunaweza jivunia ati tuko na president. Hatuwezi jivunia mtu kama huyo. Coming 2027, please, may you people be wise. Can we do some good election na tuchague mtu ambaye anafaa? And this also goes to the institution. Mwenye atachaguliwa hapo kwa IEBC, tunataka mtu ambaye atafanya kazi ya haki na ukweli, na wenye watasimama pia. Saizi Kenya haitaki mtu mwenye hakuna transparency. Ikifika wakati wa election, wacha tuibe kama ni kuiba, so that we can take the government, ndio tufanye maendeleo yenye tunataka. Tukisema ati tunategemea bado Ruto, tutauzwa sisi, tutauzwa, tutapelekwa hata Uganda, tutapelekwa hata Sudan. That is my take.
Asante.